Hivi ni conclusion ya uzuri wa moyo wake. Full stop. Ndio maana anasema fulani mashaallah uso wake unanawiri, na sababu moyo wake unatoa nuru, tofauti na yule ambaye moyo wake umepiga giza, juu yake kuna wingu leusi. Huyu huwezi kukuta katika uso wake hata kuna nuru, chembe ya nuru. Ndio maana Muislamu nakwambia moyo mwema daima unapata wageni, wageni wema. Wageni gani hao wema? Ina maana daima unakuta mtu wake anapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu. Amemaliza sala katoe sadaka, amemaliza sadaka, ebu kambusu mama kichwani. Kaisha mbusu mama kichwani, ebu kamuulize rafiki yako lillahi, ndugu yako lillahi, unayempenda lillahi, mpigie telefoni. Mema, wageni wazuri tu wanakuja ndani ya moyo. Lakini aliyepiga weusi amejaa manukta meusi katika moyo wake, hapati wageni ila wabaya kama yeye. Hata kama kuna siku ataamua kufunga msahafu nyumbani, shaitani asema bana, na bana unachekesha, basi wewe ni wa msahafu, ngoja nikutoe sasa hivi. Anakwenda kuletea rafiki yako mbaya kama wewe, hebu twende sinema 007. Anakupeleka sinema, ulikuwa katika dhikri, anakupeleka sinema, ulikuwa katika dhikri, anakupeleka disco, ulikuwa katika dhikri, kwa sababu wewe fani yako sio hiyo, sio Qur'an, sio dhikri mshekhe. Na unahisi raha, sema la alhamdulillah, unasema alhamdulillah nimepata mishwari. Sio kwamba jamaa huyu umfokee umkatalie kukutoa. Alhamdulillah nilikuwa nimekaa boring mimi na Qur'an imekaa boring. Ubaya wa moyo unaonekana katika hata kauli zake. Sallu ala Muhammad. Alilmu nur, ndugu zangu Waislamu, elimu ni nuru, elimu ni nuru. Zamani tulipokuwa madrasa, hadi sasa watoto wanasema alilmu nur, elimu ni nuru, wanuru kahraba, na nuru ni umeme, walkahraba ghalia au alkahraba tushawit, umeme unapiga shoti. Falimadha nataallam, kwa nini sasa tusome? Angalia huyu watoto, maneno ya watoto. Sallu ala Muhammad. Almuhim ndugu zangu Waislamu, nilikuwa siku moja karibu hivi wiki mbili tatu nyuma katika kilio matanga seble fulani ya msikiti hapa karibu, nikamkuta rafiki yangu mmoja ambaye na miezi sijaonana naye. Taban kama kawaida nilivyoona naye tukafurahiana ajabu kwa shangwe na babo. Semeni mashaallah. Sasa iliyotokea ni kwamba nikamhisi rafiki yangu huyu ana gham, ana dhiki, na kweli baada ya muda akanivuta pembeni, kaambia, bwana Akhi Rashid, bwana mimi wallahi hapa sikufichi wewe ndugu yangu, kuna kitu kinaniletea dhiki leo miezi, na nakwambia kabisa, kwa sababu ya jambo hilo kuna siku usiku sipati usingizi hadi kuna kucha. Kaambia kitu gani hicho? Sema wallahi nataka nikuhadisie, iwe siri baina yangu mimi na wewe, lakini nataka nijue mimi ni nani katika jambo hili, nimefanya kosa au sio kosa. Wallahi akanihadisia jambo lake, akanihadisia, nikamjibu kwa masekunde, sio dakika. Akasema ya Allah, hivi nilitakiwa mimi katika miezi yote iliyopita na dhiki iliyopata niinue tu telefoni nikupigia Akhi Rashid, nikwambie hivi hivi unitulize miezi mitatu minne nyuma. Ama kweli elimu bana. Mfahamu kitu gani kilichomtuliza moyo wake? Ilm. Sio sawa sawa wanayojua na wasiojua. Wengi sana katika hao wasiojua wanaishi katika dhiki. Ndio wanamkuta mtu anamrudisha mke wake nyumbani, nenda kwenu, wewe sio halali kwangu tena, kwa ujinga. Lakini akiuliza shekhe fulani, nimefanya hivi na hivi kwa mke wangu, je ni nini? Akamwambia hapana, huyo bado ni mke wako. Utamkuta anampenda ajabu, halali usiku mpaka ataje jina la mke mara saba, Asha, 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 ndio anapata usingizi. Sasa leo Asha kaenda nyumbani, hana raha katika maisha yake, dhiki, ghamu. Kumbe alitakiwa ili ghamu na nini yamtoke, afanye nini? Ainue telefoni ampigie shekhe fulani, nipe hukumu, aambiwe huyo bado ni mke wako, mlete, mrudishe, toa kafara, fanya hivi, senti hivi, dhahabu, apewe hukumu.
Atulize moyo wake, wanampeleka mke wake huko analia. Nini shekhe? Kwa hiyo ilmu nuru, angeuliza angetuliza moyo wake, akalala na mke wake vile vile, akapata usingizi mzito kabisa. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunazungumzia matibabu ya moyo? Kwa sababu anaitibu maradhi ya kawaida, maradhi ya kiafya, mwisho wake apone. Na kama hutopona moyo wake, mwisho wake ufe moyo na afe yeye, si ndio? Lakini mushkila mkubwa upo katika yule atakayekufa moyo wake katika upande wa imani na uchamungu. Sisemi mwisho wake kufa, mwisho wake ni jahannam. Mmeona tofauti? Mmeona tofauti? Unayekufa moyo wake kiafya, mwisho wake afe. Lakini anayekufa moyo wake kiuchamungu na imani, mwisho wake moto wa jahannam peleke huko katika adhabu za milele. Kwa hiyo maradhi yalitakiwa Muislamu uyatilie manani katika maisha yako na uyatafutie matibabu zaidi, maradhi ya kiafya au maradhi ya imani na uchamungu. Muislamu sema mwenyewe, maradhi ya imani na uchamungu au maradhi ya kiafya. Na kama sikukatazi useme bwana niache pressure hivyo hivyo nishughulikie uchamungu sasa hivi, hapana. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwa hiyo shifa vile vile, ndugu zangu Waislamu, inapatikana katika kulisha mwili wako mali za halali. Kwa nini ndugu zangu Waislamu, dua nyingi leo tunaomba na kuomba haziishii midomoni au hazipande zaidi ya vichwa vya watu? Kwa nini? Kwa sababu vazi la haramu, kinywaji cha haramu, chakula cha haramu, na uhai wa moyo haupatikani na yale yaliyokuwa ya haramu kabisa. Kuulisha moyo yaliyokuwa ya haramu kuna upa ugumu na ni sababu ya kutojibiwa dua zako. Ikiwa Muislamu amehusiwa riziki iliyokuwa ina shaka ndani yake, hajui ni ya halali au ya haramu, aiache. Faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Itakuwa vipi Muislamu anaipakia kila siku bila kujali, na anapakisha watoto wake iliyokuwa ya haramu, na anajua ni ya haramu, tena ni katika ya haramu makubwa kabisa. Vipi? Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, akasoma aya ayuha nnas, ya ayuha nnas, anasema sallallahu alaihi wasallam, in ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mwema, hapokei, hakubali ila mema. Na akasoma aya inasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika mema katika hayo tuliyokuruzukuni. Kisha akatoa hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akasema thumma dhakara ar-rajulu yutilu safar, mtu anakuwa katika safari moja ndefu kabisa, ash'ath, nywele zake timtim, akhbar, vumbi tupu. Muislamu, nakuuliza swali, mtu yupo safarini ukamkuta katika hali hii, anatia huruma au atia huruma? Utamwonea huruma au muonea huruma? Allah anatia huruma. Lakini huyu mtu, hebu sikia habari zake, timtim, vumbi tupu, yamudu yadaihi ila samaa, ya rab ya rab ya rab. Haya sasa, dua kaisoma kwa unyenyekevu au sio unyenyekevu? Ndugu zangu Waislamu, labda huenda na machozi akatoa, eh? Sasa lakini alikuwa ana mushkila huyu mtu, alisamehe vyovyote vile viingie katika moyo wake. Wa mat'amuhu haram, chakula chake cha haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake cha haramu. Wa malbasuhu haram, na vazi lake la haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelishwa ya haramu. Fa anna yustajabu la, vipi huyu mtu zijibiwe dua zake vipi? Kwa hiyo ili moyo wako usalimike na dua zako aslan zitoke moyoni, sharti uulishe moyo wako ya halali au ya haramu. Ya halali, Muislamu. Kitu cha tano katika tiba za moyo ni kwamba mtu lazima usome asmaullahi lhusna, majina ya Mwenyezi Mungu mema. Majina ya Mwenyezi Mungu leo asmaullah alhusna imekuwa ni ya bid'a au ya maulidini tu au sijui ya wapi na kusoma sijui nini ramli nini basi.
Lakini nani anayasoma haya majina kwa